Dosari.
Yaani wewe sio kunifanyia mimi hivyo.
Sasa kama unanyima, unategemea nipate?
Unajifanya mjanja, si ndio? Ulitakiwa uniambie kwanza. Bwana, nataka Hope awe wifi yako. Kwa nini hujaniambia kwanza?
Kwani hapa tupo nilivyokuambia hujanielewa? Unataka nikwambieje? Cheka basi. Cheka na acha kununa.
Chukua kula au kale na huyo Hope wako. Toka bwana, niache.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalukae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi.
Dosari.
Yeah. Leo nimeamka ovyo ovyo hatari.
Pole.
Lakini nafika hapa tena na kuona hata hujajiandaa.
Kujiandaa?
Kwa hiyo hujui kwamba leo tuna safari ya kwenda wapi?
Ah. Mungu wangu. Nimeshasahau. Unajua nimesahau kukwambia. Ile issue bwana mimi nimeshaachana nayo. Sema tu nimesahau kukwambia.
Ka? Kwa hiyo ulisubiri mimi nije hapa ndo uniambie? Kwani usingenipigia hata simu basi au nitumie message kwamba bwana mimi nimeahirisha?
Nimejisahau, nisamehe. Yaani wewe tu ndio ambaye sijakwambia. Nisamehe tu mwaya.
Ila una mambo ya ajabu sana rafiki yangu. Wewe issue huitaki, umeachana nayo, umepata kazi nyingine, kwani usiniambie?
Nimejisahau mwaya, nisamehe bure.
Una mambo ya uswahili uswahili wewe.
Kwa ndo unanichamba.
Bwana twende, mwacha acha bwana kunidanganya basi twende.
Kaendeleeni na ana jamani. Mimi yani nisamehe bure bwana rafiki yangu.
Nikusamee wapi unazingua babu? Yaani unasubiri mpaka nije hapa nyumbani kwako eti nikufuate ndio uniambie eti nisamee sijui nini na nini. Kwani usingeniambia tu bwana ile issue mimi mapema tu yani. Nazingua bwana.
Wewe ndo umekasirika.
Kasirika nini?
Ah basi.
Achana mimi bwana.
Nikusindikize.
Mama mimi
Oh.
ndio kila mara ninapokuambia jambo wewe unalikataa. Aya, wageni wako wapi? Wageni wenyewe kufika hawajafika.
Mume wangu.
Huyu aliyetuma wageni pia naye haonekani.
Sasa tulisema tunamsubiri Mimi Cute kwanza aje. Akishakuja ndo tujue huyu baba kama kakubali au la. Wewe mbona huna subira mume wangu? Na tunasubiri hivyo.
Haya.
Odi.
Karibu jamani, karibuni, karibuni jamani.
Asante.
Kama umependeza, subiri niwapigie picha kwanza. Wao umependeza. Ingine. Karibuni, karibuni mkae.
Samahani, nimepata taarifa kwamba Ana amepata nafasi ya kuendelea na masomo Ulaya, scholarship sijui. Hivi zina ukweli hizi taarifa?
Ya, zina kweli. Dada amepata nafasi ya kimasomo huko Ulaya.
Karibuni. Karibuni. Karibuni jamani. Mama, karibuni. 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 Asante. Karibuni sana.
Shikamoo baba. Baba. Mama. Huyu ndo mwanaume aliyezaa naye. Ni baba huyo mtoto. Na yule mama pale ni mama huyo baba.
Karibuni sana.
Mama mkwe.
Be mwanangu.
Hawa ndio wazazi wangu. Huyu anaitwa Mzee Kama ni baba wangu. Na yule pale ni mama wangu. Kwa jisikie upo nyumbani mama, karibu.
Kama. Nani alaumiwe sasa?
Sasa kwa nini Ana kuwa mkweli? Kwa nini asaini mikataba ya watu afu aondoke?
Ni dharura amepata. Ila kuhusu mikataba haina shida. Aliniomba niwaambie mnitazame kama nitaweza kuifanya hiyo kazi, niko tayari kuifanya.
Ni vizuri. Hebu simama kidogo tu. Oh. Ni kazuri. Hapo sawa. Mimi nadhani sasa tutazungumza vizuri, sawa? Kete. Basi sawa, kwangu umepita.
Mume wangu, mbona sielewi?
Dada, huwezi kuelewa. Ukweli halisi ni huu hapa.
Karibu. Chukua. Maana kwa ndizi. Kaa sungula. Nimetoka sokoni mida si mirefu hapa nimeingia. Sasa mbona mapema leo saa 5 saa hizi upo nyumbani eh? Vipindi hamna?
Kama shuleni kwetu leo tumeitwa wanafunzi wote wa kidato cha tatu, tukawa tunapimwa.
Nini, malaria?
Hapana.
Typhoid yote, maana magonjwa ni mengi sana sasa hivi, UTI, typhoid, malaria na mvua mvua hizi.
Hapana.
Tulikuwa tunapima ujauzito. Tumepima wote, lakini nimegundulika nina mimba.
Unasema?
Mimi nina mimba.
Yaani wewe una mimba. Sio? Malaika, wewe una mimba. Sasa nisikilize. Sawa? Kila kitu ni mipango. Hauwezi kufyatuka tu kama chafya. Malaika, mimi sikupanga kuwa na mtu wa mimi sikupanga kwa sababu kuitwa baba. Na huo uzembe uliofanya wewe unakuhusu wewe na wewe, yaani wewe mwenyewe, mimi haunihusu.
Kama ni kipi usichokielewa hapa? Ina maana tulipokuwa tunafanya ulikuwa hujui nini kitatokea?
Malaika, uko ofisini kwangu hapa. Usinijazie watu. Sauti yako hiyo. Malaika, hebu nisubiri hapa. Hebu nisikize Malaika. Unasikia vizuri. Hao masuala ya mimba mimi sikuyapanga. Sawa sawa, mimi sikuyapanga kabisa. Sababu haiwezekani Malaika unajiachiachia tu. Mpaka unapata mimba inakuwaje?
Najiachia nini? Kama nikujiachia tumejiachia wote. Kivipi uniambie mimi tu nimejiachia?
Malaika. Hapa ni ofisini kwangu. Kuna alafu kuna watu watuzunguka hapa tusikia vizuri. Naomba uende Malaika.
Tambua hata kwa wazazi wangu sijafika, nimefika hapa kwanza.
Malaika. Kwa taratibu huwezi wewe. Eh? Nisikilize. Mimi sihusiki na sijui. Malaika, mimi sijui, sihusiki.
Wamekubali, wamenilizia kabisa.
Wamekulizia kabisa.
Oh, wow.
Usijali.
Kama nililea mimba, nikalea mtoto, alipofika miaka 3 nilikuletea.
Kama uliikataa mimba, nikailea mwenyewe, nikajifungua mtoto na sasa ana miaka 3. Hivyo basi kilichonileta hapa, nataka kujua na uzungumze mbele ya huyu mtoto na asikie kwenye masikio yake kama wewe ni babake au sio babake.
Malaika, mimi siamini sana kama wale wako ni mdogo japokuwa umesha form 3 kwa sababu ya mimba. Eh? Nikataa mimba na nilikufukuza. Na sikulizia hali wala shali. Pia umejifungua mtoto ndani ya miaka 3. Sikuleta kilo ya unga wala sukari. Haujiongezi.
Kwamba hauna uelewa hata yani kusoma ile picha kwamba mazingira ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 9 ya tumboni, yani hujiongezi. Sikiliza. Sina shida ya mtoto.
Kama nauliza kwa mara ya pili, nataka kujua kuhusu huyu mtoto, kama wewe ni babake au sio babake.
Jina langu. Nimekwambia sina shida ya mtoto. Kama nilikwambia sina shida ya mimba, pia sina shida ya mtoto. Naomba unielewe. Sawa? Nina mengi ya kufanya, sio kuhoji kuhusu mtoto. Nina mengi ya kujadili, sio kuhusu mtoto. Halafu utaponiona katika njia yoyote ile, naomba usisimame kuongea mada ya mtoto. Mtafute baba au kamuuze. Sawa sawa?
Oh, vizuri sana.
Yeah.
Kama niliweza kulea mimba miezi 9 tumboni kwangu na nikajifungua, na mpaka sasa huyu mtoto ana miaka 3. Hivyo basi sitoshindwa kumlea mwanangu.
Yaani ulibadilisha kuongea hilo tu. Huko, ulikuwa unaenda huko. Wasalimie.
Asante.
Asante na wewe. Mtoto. Mtoto. Mimi ndo kama.
Ukamkataa mbele ya masikio yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu baba na Mimi Cute ni mtu na kaka yake?
Ndiyo
He, ama kweli. Ukistaajabu ya Musa.
Mama,
mwanangu.
kwa huyu ndio babangu?
Ndiyo. Huyo ndio babako mwanangu.
Baba, huyu mtoto wewe utamwita mjukuu. Je, mimi nitamwita nani?
Dosari.
Op.
Abe,
Labda nikwambie kitu kimoja. Kiukweli Laza nakutegemea sana wewe. Sawa?
sawa.
Usimwangushe.
Mwambie uende shaka na mimi.
Au sio? Basi poa.
Sawa, shukrani.
Hamna noma.
Dosari.
Kwa sababu ukiruhusu hasira zikutawale, utajikuta unaishia kwenye majengo ya serikali, polisi, jela, mochwari.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelero. Haya, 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 haya. Mama usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelero. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelero. Haya, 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 haya. Mama usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelero. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelero. Haya, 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 haya. Mama usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelero. Nabasi, nabasi, nabasi.